Ajabu. Unatenda mambo ya ajabu, unatenda mambo ya ajabu. Yesu unatenda mambo
Mambo ya ajabu.
Yesu unatenda mambo
Mambo ya ajabu.
Kwetu umetenda mambo
Mambo ya ajabu.
Kwetu umetenda mambo
Mambo
ya ajabu. Wewe ni Mungu juu ya miungu, wewe ni Baba, hatuna kama wewe. Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu
juu juu, wewe ni Baba,
Wewe ni Baba.
Hatuna
Hatuna kama wewe.
Twende wote namna hii. Tusikie vigelegele vya wamama. Twende. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Mengine sijui, ila hili Bwana, nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, kukushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana, nimejua umenitendea. We Bwana,
Bwana, nimerudi tena.
Yesu,
Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila hili Bwana, nimejua umenitendea.
We Bwana, Bwana, Yesu,
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila hili Bwana, nimejua umenitendea.
Wewe utukufu
Wako juu,
na heshima,
wako
umenitenda mema, umenitenda vyema, umenitenda wema.
Wema.
Oh, utukufu
Wako juu,
na heshima zote, umenitenda wema, umenitenda vyema, umenitenda wema.
wako Wema.
Oh, utukufu
Wako juu,
na heshima zote, umenitenda wema, umenitenda vyema, umenitenda wema. Wamama vigelegele, twende pale, eh. Twende. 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 A one, a two, a three. Ah, utukufu na heshima zote, umenitenda wema, umenitenda vyema, umenitenda wema.
Kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, umestahili Yesu kupewa sifa. Unastahili, kuinuliwa, kupewa sifa.
Ribobobo shata la mama mama, ribobobo shata ya mama baba, ribo shaka ya mama mama, ribobobo shata ya mama baba, rikapa shata rabo, rimba baba baba shata ya mama baba, ribobobo shaka ya mama mama, ribo shaka ya mama mama, ribo shanda mama mama mama, shaka mama mama. Yesu unastahili, Yesu unastahili, Yesu unastahili kuinuliwa. Hakuna kama wewe Baba yangu, hakuna kama wewe mfalme wa falme, hakuna kama wewe Mungu wangu. Na ndio maana tumekuja mbele zako. Inua sauti yako, inua sauti yako, liitie jina la Bwana. Yesu yuko mahali hapa, Yesu yuko mahali hapa. Mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka. Yuko tayari kukuhudumia, yuko tayari kukujibu. Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, malaika wake wako hapa. Mimina roho yako kwa Bwana Jesus. Ramashatarabo ribo shata ya mama mama, rimobobo shata ya mama mama. Nimekuona Yesu kitenda, nimekuona Yesu kiponya, nimekuona Yesu kifungua, nimekuona Yesu kitenda miujiza, nimekuona Yesu kimtendea mama yule, nimekuona Yesu kitendea baba yule, nimekuona Yesu kitenda ishara, nimekuona Yesu, nimekusoma, nimekusikia, nimekuthibitisha Yesu. Ninajua uko mahali hapa, ninajua uko mahali hapa, uko tayari kutuhudumia. Rapopopo ramashata ya mama rimobobo shata ya mama mama, ramasata ya mama mama, ribo shaka ya mama masiki, ribo shanda mama baba. Yes, Jesus, Jesus. Endelea kumwita Bwana. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa, yuko tayari kukutana na wewe, yuko tayari kukuponya, yuko tayari kukufungua. Yesu ninamuona. Msalimie jirani yako mkono, shika mkono jirani yako, mwambie tajiri, mwambie tajiri, karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie jirani, leo ni siku nyingine, usizoee ibada. Mwambie usizoee ibada. Amen. Kwa kweli namshukuru Mungu, ninambariki Mungu. Kwanza kabisa nambariki kwa mambo ambayo ameyatenda makubwa. Kauli yetu mbiu ya kanda ya Kapernaumu iko kwenye Matendo ya Mitume 9 mstari ule wa 31. Neno la Bwana linasema, basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na katika Galilaya na Samaria, likajengwa likaendelea na kuongezeka katika kichwa cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Sipige makofi mengi.
Ukisoma hayo maandiko yananifariji sana. Kanisa likapata raha, likakua, likajengwa, halafu katika faraja ya Roho Mtakatifu. Alafu kiangalia hapa kwetu ni mwaka wa nini? Wa amani. Yani tumeconnect kwako baba. Tumeconnect kwako kabisa. Mbarikiwe sana. Fungua Biblia yako, angalia kitabu cha Yohana Mtakatifu 4:46. 4:46. Neno la Bwana linasema, basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipofanya yale maji kuwa divai, na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanaye hawezi huko Kapernaumu. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja katika Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Sema kufani. Kufani. Maana yake anakaribia kufa huyu. Amen. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Hilo lilikuwa swali la Yesu. Amen. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asije kufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule alisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki Baba Mwenyezi, kwa mamlaka ya jina lako ninaomba nipungue kabisa mbele za uso wako, wewe uongezeke sana. Nisiseme ya kwangu, bali wewe useme ndani yangu. Ninaomba unitumie kama chombo ambacho ni teule, ambacho nimekusudia kuwakilisha kwa watu wengine kukusikia. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu uko tayari kutuhudumia. Asante Roho wa Bwana kwa sababu uko tayari kusema nasi katika jina la Yesu. Mwenye imani mmoja aseme amen. Amen. Jina la Yesu libarikiwe. Nimesoma kisa cha mtu mmoja, ni diwani. Huyu mtu alikuwa mtoto wake anaumwa, yuko karibu kufa. Sasa aliposikia Yesu anakuja, akamfuata, akamwambia, ninaomba unisaidie, mtoto wangu yuko hoi, anataka kufa, ukamponye. Yesu akamwambia, usipoona ishara. Tena hakutumia neno mtu mmoja, alisema msipoona ishara au miujiza hamtaamini. Amen. Yesu akatumia hiyo lugha tu. Maana kuna wengine anataka ishara hapo hapo, miujiza hapo hapo. Akarudi akambembeleza akasema, anakaribia kufa Yesu, twende. Yesu akamwambia asiendi. Sasa nakupa neno moja, nenda, mwanao yu hai. Yule diwani aliposikia lile neno akatii, akaanza kwenda. Ameenda, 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 njiani amefika, anakutana na watumwa wake wanamlaki. Alafu wanamwambia yule mtoto mgonjwa wako yu hai. Akashangaa, ameponaje huyu? Sijaona mkono, sijaona muombeaji, mimi nimeambiwa tu niende. Ameponaje huyu? Akauliza, ameanza kupona saa ngapi? Akasema saa 7. Sema ndio muda ule nilipoambiwa na Yesu mtoto wako yu hai. Amen. Akamwambia, kumbe niliambiwa na Yesu mtoto wako yu hai. Nite wakaamini wakamtukuza Bwana. Amen. Unajua kwa nini nimetumia neno hili? Mungu alinisemesha sana. Akaniambia, nenda kawaeleze vitu ambavyo vinawakwamisha kutoka walipo. Neno hili limeimba zaidi ya wiki moja. Siku moja nilikuja hapa nikawa naendesha mkesha, nikahubiri kitu kinaitwa maombi ya kinyume. Watu wanaopatana Omba maombi lakini wanakuwa kinyume na wale wanaoomba maombi sahihi. Nilipoendesha hayo maombi nilimwona Bwana sana, na hata nilisikia uzito ndani ya roho yangu, nikasema ni nini hii? Lakini namshukuru Baba alipokuwa akiendesha ibada, Roho wa Bwana alisema naye akasema kuna watu wanajaribu kushindana na kazi ya Bwana, lakini hii kazi sio ya mtu, ni ya Bwana. Ninaomba kama wapo waje wamuone. Kwa kweli nilisikia kufunguka Baba. Nilifunguka roho na nafsi, nikagundua kile nilichokiona ndicho Baba alichokiona. Amen. Unajua wakati mwingine tunashindwa kuelewa tatizo liko wapi kwa sababu tunajivuruga wenyewe. Amen. Sasa nirudi kwenye kisa cha huyu diwani. Huyu diwani hakuhitaji kuombewa mtoto wake. Yeye alihitaji neno moja, nenda. Haleluya. Ngoja niwasikilizishe kitu kingine niwaonyeshe. Rudi hapo hapo. Rudi hapo hapo nilipomalizia, anzia 5 pale uone Yesu alifanya nini pale. Tasoma hapo Yohana 5 mstari wa kwanza. Basi baada ya hayo palikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Betesda, nayo lina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akiingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya kutibuliwa akapona ugonjwa wake aliyokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akaanza sababu. Amen. Yesu alipoenda kwenye hilo birika, kulikuwa na wagonjwa wengi sana, wengi, na wala hakuponya wote, ila aligundua mtu mmoja aliyekaa pale miaka 38. Alipofika akamwambia, unataka kuwa mzima? Mgonjwa naye anaanza sababu. Unajua kuna watu wanakuja mbele yangu wananitangulia, wanafanya nini? Anaanza mambo mengi, anazungumza, anazungumza. Yesu akamwambia neno moja, simama ujitwike godoro uondoke. Amen. Kanisa, kuna wakati hatuhitaji kusumbuka kuwekewa mikono, kusumbuka kutafuta mtumishi fulani. Unahitaji neno. Unahitaji neno lenye mamlaka. Kanisa, mnahitaji neno lenye mamlaka liambatane na wewe. Unajua kuna mtu haamini akiambiwa neno la Mungu, anaamini akiwekewa mkono. Au haamini akikutana na mtumishi anaamini mpaka afanyiwe kitu kingine. Amen. Nataka niwaambie kanisa, kuna mambo tumepoteza. Na hayo mambo ndiyo nitakayoanza kuyasema sasa hivi. Andika kichwa cha habari, tumepoteza utendaji wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Kichwa cha habari, tumepoteza utendaji wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Hicho ndio tumepoteza tu kama kanisa na waamini wote tunaomwamini Yesu. Roho Mtakatifu hatendi ndani yetu. Na ndio maana unaweza ukashangaa watu wanahangaika tu, tuna imani na kwa mtu ameamini sasa hivi, baadaye hana imani tena, ameanza amevurugika, amechukua hiki na hiki. Tumepoteza utendaji wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Roho wa Bwana hatendi kazi. Na kwa kuwa Roho wa Bwana hatendi kazi, maana yake kuna kitu kingine kiko ndani. Kama Roho wa Bwana hatendi kazi, kuna roho nyingine. Hicho ndio tumepoteza kama kanisa. Kanisa tumepoteza. Amen. Tunaposema tuna Roho Mtakatifu, Kihisia, kimuhemko. Kihisia, kimuhemko. Kiukweli Roho Mtakatifu wengi hawana. Ni hisia, misisimko, mihemko, maigizo, lakini Roho Mtakatifu wengi hawana. Tunaposema Roho Mtakatifu ni roho safi, na roho safi hakai sehemu chafu. Ni roho safi, hakai sehemu chafu. Kwa hiyo kipimo cha kujipima, una Roho Mtakatifu, unajikagua. Mmekwazika eti? Mnapona kwa jina la Yesu. Upone leo kwa jina la Yesu. Pokea Roho Mtakatifu leo. Tunaposema tuna Roho Mtakatifu kihisia, haileti maana, kwa sababu Roho Mtakatifu ni roho safi, anakaa sehemu safi. Amen. Lakini vile vile mara nyingi tumejikuta tunakuwa na tatizo lile lile. Aliyeokoka leo, anayeendelea leo, tatizo lake liko pale pale. Juzi nilipigiwa simu na mama mmoja, tena ni mdada, ananiambia, yaani nimeombewa mpaka ndugu zangu amesema hivi, bora ufe. Umesikia? Kuna mtu ana tatizo lile lile linaloendelea miaka miaka, siku siku, kila siku, yeye ni lile lile, halibadiliki. Nimeokoka, nampenda Yesu, naenda kanisani. Kuna vitu fulani hajaacha, bado anaenda navyo, anatembea navyo, unashangaa. Sasa unajiuliza, huyu anayesema na Roho Mtakatifu, huyo roho anakaaje kwake? Amen. Kipimo cha kwanza, andika kipimo cha kwanza. Tunaposema tuna Roho Mtakatifu, kipimo cha kwanza ni kujaa Roho. Kujaa Roho Mtakatifu. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu ni mtu ambaye muda mwingi sana ni mtu anayependa kusamehe, ni mtu anayependa kubariki, ni mtu asiyekwazika, ni mtu asiyeshikamana na vitu vinavyomtia hasira, ni mtu ambaye amebadilika, amebadilishwa, amekuwa tofauti na alivyokuwa. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu hana manunguniko. Haleluya, haleluya. Aliyejaa Roho Mtakatifu, sifa yake ya kwanza ni mtu mwenye moyo wa kusamehe. Ukiwa umeokoka usamehe wewe, una roho nyingine. Mwambie jirani, kama ni wewe una roho nyingine. Mkazie kama ni wewe usamehe, una roho nyingine. Kwa sababu mtu mwenye Roho Mtakatifu ana roho ya kusamehe na kuachilia. Sasa wewe unakuta kwamba mtu una Roho Mtakatifu unasema, kuna mtu amenikwaza, unajua mtu fulani mimi simpendi, unajua mtu fulani sijui nini nini. Amen. Haleluya kanisa. Leo ni siku ya raha. Sasa tunataka tuangalie vitu vinavyosababisha raha tunaikosa iko wapi. Tumekuja na siri tuangalie kwa nini leo watu wa Mungu wengi tunapitia nyakati ambazo hazieleweki na hatujui chanzo ni nini. Kumbe tumepoteza siri. Mwambie jirani, tumepoteza siri. Kama huna Roho Mtakatifu, umejaa roho, kuna mambo yamepungua kwako. Unaweza ukahubiriwa sasa hivi, baadaye tukitoka hapa anakuja mtu anabeba akili yako, mnaenda sehemu nyingine. Hujajaa Roho. Amen. Sasa hivi injili imevamiwa. Amen. Maigizo ni mengi. Watu wanaigiza kuhubiri, watu wanaigiza kuomba, watu wanaigiza uinjilisti, watu wanaigiza uchungaji, watu wanaigiza mambo mbalimbali, watu wanaigiza. Waigizaji wamekuwa wengi, na unaweza usimjue anaigiza vizuri kama hivi ninavyohubiri, Unasema huyu amejaa Roho, kumbe hakuna kitu. Haleluya. Waigizaji wamekuwa wengi. Sasa leo nataka tuangalie siri zinazosababisha haya yote. Ni nini? Cha kwanza, ujae Roho. Kanisa, jaa Roho kwa Roho Mtakatifu. Pokea kujaa Roho. Mungu akupe kujaa Roho kwa jina la Yesu. Hiyo ndio kiu tunayo. Ukijaa Roho Mtakatifu, hakuna mtu utakuja ugombane naye, hakuna mtu atakwambia hii ni dhambi ufanye. Wewe mwenyewe utaenda utasema hapa siwezi. Huyu ni mke wa mtu simtaki. Huyu ni nini sitaki. Hiki naacha, hiki naacha. Umejaa Roho, maana yake Roho anakushuhudia ndani. Ukitembea Roho anakushuhudia. Hapo umekosea. Hapa tunaenda hivi. Lazima ubadilike. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tumepoteza hicho. Hatu ndani ya Roho Mtakatifu. Nimempenda mwalimu wa Sunday School, alikuwa anafundisha ufahamu wa kiroho. Na kuna vitabu ambavyo tulipewa vinaitwa viashiria vya Roho Mtakatifu. Unajua, unaweza ukawa unasali, unafikiri kwamba unasali, kumbe hata usali upo tu. Mtu mwingine akikupa ushuhuda unasema hivi ni kweli? Hata unapinga kile ulichoshuhudiwa. Jina la Yesu libarikiwe. Hicho ni kipimo cha kwanza. Kipimo cha pili, andika. Hicho kipimo cha kwanza unaweza kuandika Luka 4 kwanza, hicho cha kwanza, andika cha pili tu. Kipimo cha pili. Hicho hicho ambacho ulikuwa umeandika, andika Luka 4 mstari wa kwanza. Luka 4 mstari wa kwanza, utaona vitu ambavyo vinasababisha mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Wakati unamaliza ili twende kipindi cha tatu, andika Luka 4 mstari wa kwanza. Nitasoma Matendo ya Mitume 6:5 hadi 6. Neno la Bwana linasema, neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo, Parokoro na Nikoro na Timoni na Parmena na Nikolao, waongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume. Walipokwisha kuomba wakaweka mikono juu yao. Amen. Walichagua watu waliokuwa wamejaa Roho Mtakatifu. Na kwenye hicho kisa ukisoma kuanzia hapo ndani utagundua kwamba kanisa lilikuwa linaendelea kuongezeka, lakini kuna manunguniko. Sasa wakasema tuchague watu ambao kwanza, namba moja, ameshuhudiwa ni mtu mwema. Haleluya. Jamii inajua huyu mtu ni mwema, huyo ndio awe namba moja. Namba mbili, ni mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Alafu namba tatu, ni mtu mwenye hekima. Wakatumia hicho kigezo na kanisa likaongezeka. Kwa hiyo kanisa tunahitaji kujaa Roho. Kishajaa Roho, hekima itakuja. Hekima itakuja tu. Haleluya, haleluya kanisa. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Nione mikono mingi na vigelegele vingi. Nione shangwe nyingi za Yesu. Kwa hiyo shida inayotupata mpaka sasa hivi, hapa ndipo pana tatizo. Wengine wanaongozwa na shetani wanafikiri ni Mungu. Wengine wanaongozwa na mizimu wanafikiri ni Mungu anasema. Wengine wanaongozwa na mapepo wanafikiri ni Yesu anasema. Wengine wanaota ndoto hawajui chanzo ni nini, wanasema Mungu amenisemesha. Hapa ndio kuna changamoto. Biblia inasema wale wote wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Andika, iangalie, iko kwenye Warumi 8:10. Warumi 8:10. Warumi 8:10.
Wale wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Haleluya kanisa. Haleluya. Nataka tuangalie haya mambo yatusaidie ili tujue tumekwama wapi na kwa nini tuko hivi. Amen. Anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Unaona siri hapo? Wale wote wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Sasa wewe sijui unaongozwa na nini sasa? Haleluya. Wewe sijui unaongozwa na nini? Tumekuwa na changamoto. Tumekuwa na mambo mengi ya ajabu ajabu. Mwingine anasema nimeota, mwingine nimeonyeshwa, mwingine sijui nimekuaje, lakini kiukweli wale wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Unajua siri kubwa ni kukaa rohoni. Ukikaa rohoni ndio utajua. Na ndio maana sasa hivi wachawi wanaweza kaja kwenye kanisa wakasali. Mshirikina anakuja na abudu. Wakati mwingine yeye anakuwa mbele, anatoa na sadaka, anatoa na nini, kumbe ni mtu agent, kwa sababu hakuna macho ya rohoni. Biblia inasema macho ya mioyo hutamuona, hutamjua. Na mwisho wa siku atazuru maisha ya watu wengine tayari. Haleluya, haleluya. Tuko pamoja. Haleluya, haleluya. Atakuja kusali ana roho nyingine. Kama na roho ya uzinzi, atachafua kanisa mpaka uje ujue kwenye macho ya damu na nyama alishaharibu. Roho anayo iko ndani yake, inatenda kazi ya roho, anatembea kwa sababu rohoni huyu anaenda huko, anafanya hiki, anaenda huko. Hutajua. Haleluya, haleluya. Kwa sababu kama huongozwi na roho utajua adui aliyoko ndani ya roho ya mtu. Haleluya, haleluya. Kama ni mshirikina atakuja ataroga watu, hawatajua. Kwa hiyo atatembea amewaroga watu, ataroga kanisa, ataroga nini, hamtamuona kwa sababu macho yametiwa upofu. Tuna shida moja, acha niseme, upofu wa kiroho unatusumbua. Upofu wa kiroho unatusumbua. Hatuoni rohoni, tunaona mwilini, tunaona vitu vinavyoonekana kwa macho ya damu, lakini rohoni hatuoni, tumekuwa vipofu. Na kuna kitu cha pili kinafuata hapa, ukiziwi wa rohoni. Wakati mwingine Mungu anasema na maisha yako, anasema na wewe husikii. Kuna wengine anasemeshwa kwenye sauti, Mungu anasema kabisa ili eneo lipo ni hatari, hasikii. Ana mambo mengi, ana mambo mengi amejiwekea, kwa anashangaa mambo haendi. Acha niwaambie kitu kimoja. Shetani hatuwezi kumshinda kwa akili za binadamu wala kwa elimu. Amen. Wala kwa elimu huwezi kumshinda shetani. Shetani utamshinda ukiwa na Yesu. Sasa Yesu ila kae kwako, maana yake na kanuni zake za kukaa. Yaani tungekuwa tunaangalia rohoni nini, tungekuwa mbali sana. Tusingekuwa hivi tulivyo. Adui angeonekana, mtu wa Mungu angeonekana, lakini vile vile tungesaidiana.
Andika kwenye kitabu, angalia Matendo ya Mitume ile 16:16. Matendo ya Mitume 16:16. Kuna mama mmoja alikuwa anaenda kusali pale wanaposali wakina Paulo na Sila. Huyu mama alikuwa na pepo la uaguzi ndani yake, au pepo la kiganga ndani yake. Na akawa anawaambia hawa wanaowahubiria habari hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Kwa sababu kwanza wao wanaona rohoni mapema. Mtu wa shetani anawahi kujua mtu wa Mungu. Nataka nikupe siri hiyo. Mtu wa shetani anajua huyo na Mungu mapema. Halafu akasema hao watu wanahubiria habari njema ya Mungu. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo alipogeuka akagundua roho iliyomo ndani yake sio roho ya Mungu. Akasema ninakuamuru wewe roho, wewe pepo, mtoke. Akatoka saa hiyo hiyo. Unajua nini kilimpata? Walipokuja wale wanaotafuta hela kupitia dawa, wakakosa ile nguvu, waliwakamata, wakawatesa, wakawavua nguo, wakawapiga gerezani. Sasa unaweza kukaa na mtu ni mshirika, kumbe ni mganga. Haleluya! Haleluya! Ni mshirika na ni mganga wa kienyeji. Haleluya, haleluya. Mpaka uwe na macho ya rohoni uone. Pokea macho ya rohoni kwa jina la Yesu. Mungu akupe macho ya rohoni kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Leo ni siku njema, ninafurahi sana mimi. Mungu akusaidie uwe na macho ya rohoni, yafunguke macho yako. Sasa nataka tumalizie na la tatu. La tatu, kipimo cha tatu kingine ni nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Na hapo ndo wengi sasa tunafeli. Nguvu za Roho Mtakatifu au nguvu za Mungu. Haleluya, haleluya. Kipimo cha mtu anayetaka kwenda mbali, kutembea katika viwango, kumdhihirisha Yesu, lazima awe na nguvu za Roho Mtakatifu zinazotembea naye. Hizo nguvu zikikaa ndani yake, pepo hatakaa, wachawi hawatakaa, mizimu haitakaa, miungu haitakaa, hakuna kitu kitakaa. Haleluya, haleluya. Luka 14 mstari wa 4:14. Luka 4:14. Uzione nguvu za Roho Mtakatifu, kazi yake nini? Amen. Tuko pamoja kanisa? Kapernaumu, tuko pamoja Kapernaumu? Nione shangwe nyingi kwa wana Kapernaumu. Haleluya! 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 Pokea nguvu za Roho Mtakatifu leo. Mungu akupe nguvu za Roho Mtakatifu leo. Ah! Sema ya. Sema ya. Asema ni kweli. Usipokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, mashetani atakusumbua. Waganga watakusumbua. Mizimu itakusumbua. Wachawi watakusumbua. Watakuwa ni kituo. Nguvu za Roho Mtakatifu ndo kiboko. Ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, mashetani anajua.